Peace Caravan na vile vile msomi na mchanganuzi wa siasa Daktari Peter Ndhiga. Karibu sana mtandaoni. Hapa naona Pengle, jamaa anajiita Pengle, anasema Lofty, umejua kwamba tumebakisha siku 16 tu yenye amani Kenya hii, wamaanisha nini? Huu ni ule wasiwasi ambao tutaujadili leo, manake tutajadili siasa za chuki. Alafu Paul Sewe Junior anasema wanadanganywa tu na porojo haswa wasizozielewa hawa wafuasi, kwa hivyo wanalaumu na siasa. Tuku alikuwa amezungumzia kwamba kanisa limefanya kazi yake, halifai kulaumiwa haswa wakati huu. Dan.
Mimi sitaweza, mimi ni Mkristo na naenda kanisani, na katika kanisa letu hasa kumekuwa na mafundisho juu ya uwiano na jinsi gani watu wanaweza kuishi kwa pamoja haswa wakati huu wa uchaguzi bila kuchukiana na kuendelea.
Naam.
Lakini pia tukubali ya kwamba kuna viongozi wa makanisa ambao wamekubali kugawanywa katika misingi ya kikabila na kisiasa.
Ama kugawanya.
Sasa unapata kwamba kwa sababu hiyo ikafika kiwango ambayo watu wanakuwa na mtazamo tofauti wa kanisa. Maana kama wewe ni bishop na tayari ushatangaza msimamo mpaka kanisani kwako ya kwamba unaunga mrengo fulani na kuwaruhusu watu wa mrengo ule kuja katika kanisa lako na kupiga campaign, lakini watu wa mrengo wengine hawawezi kuja katika hilo kanisa, tayari ushagawanya watu.
Naam.
Maana kanisa ni mahali pa watu wote. Hautakikani wewe kama kiongozi wa kanisa uegemee upande wowote. Hiyo itakana iwe ni siri yako. Kupiga kura ni sawa, ni haki ya kila mwananchi, lakini kanisa lazima liwe mwangalifu.
Naam.
Alafu jambo lingine, viongozi wa kanisa wamekataa ama wameogopa kuja na kuwashambulia wanasiasa wanaoeneza chuki. Na
Ama huenda pale kanisani wakatoa sadaka hawa wanasiasa.
sasa si ndio hiyo sasa shida inayokuja. Lakini hawajitokezi na kushambulia kimasomaso chuki zinazoenezwa na kuwataja wanasiasa wanaoeneza chuki ili wananchi waweze kuwajua na kuwaepuka.
Yaani kama hawaji na ile ya kama moto moto kama baridi baridi.
Tumewabembeleza sana.
Kuna uvuguvugu.
Tumewabembeleza sana wanasiasa.
Daktari.
Umeuliza swala nzuri sana kwamba kanisa imeenda kasoro wapi?
Naam.
Kanisa imeenda kasoro kwa njia kubwa sana, mambo mengi sana, nitataja matatu ama manne. Mimi mwenyewe I'm a minister of the gospel of the kingdom. Mimi mwenyewe ni mhubiri.
Naam.
Kwa hivyo kanisa imepotoka kwa visehemu vingi, lakini nitataja vine. Jambo la kwanza, kanisa imekuwa materialistic. Ile injili ya uokovu na toba na kusimama wima ndani ya ufalme, hiyo sasa imekuwa replaced na injili ya maendeleo na kupata utajiri. Tunajua viongozi wengi wa makanisa ambao ni mabwenyenye, hata kule wanaishi na kule wanatoa pesa hizo hawawezi wakaelezea vizuri, lakini sana wamewekelea kanisa mzigo ya sadaka, mzigo ya fungu, mzigo ya panda mbegu hiyo.
Ajabu. Mbegu.
Kwa hivyo kanisa imekuwa materialistic. Hiyo ni makosa moja. Jambo la pili, kanisa haiongei mambo ya ufunuo wa ufalme. Wanashika mambo kiasiri asiri na wanaanza kufuata mambo kulingana vile wanaongozwa na nia zao. Ukisoma Warumi 8 mstari naona hapo kama 10, 12 inasema hivi, kuongozwa na nia ya asili ya Adam, hiyo ndio mauti, na hiyo haiwezi kafurahisha Mungu hata kidogo.
Naam.
Lakini kuongozwa na Roho, hiyo ndio uzima. Kwa hivyo hawaongozwi na ufunuo. Jambo lingine, wameruhusu wanasiasa wakaingia kanisani. Sasa mwanasiasa ndiye anapewa kiti cha kwanza pale mbele, ili kwamba fungu lake la 10 na sadaka yake nono ipokelewe pale. Kwa hivyo mzee wa kanisa anaenda nyuma ama anabembelezwa bembelezwa.
Mzee wa kanisa anaenda nyuma.
Jambo la nne, kanisa viongozi wenyewe wamepotoka wenyewe, hawana maadili, hawana role models.
Naam. Naam.
Je, ni viongozi wangapi wa makanisa tumesikia wameshikwa manyumba za watu na wake wa wengine wengi? Ukitaka nikutajie majina takutajia, ngoja ngoja kidogo.
Au sitaji.
Kanisa imepotoka na njia kubwa. Mimi mwenyewe ni mhubiri, na sasa mimi injili yangu nasema turegeze kanisa kwa msingi wa imani na tuhubiri mambo ya ufalme.
Naam. Na umejionea. Aya, shikilia hapo hapo. Bwana Thuku, uko na Peace Caravan ya Adonai. Wewe umejitolea, uko tofauti na wengine, unafanyaje kuleta amani Kenya?
Mwanzo namshukuru Mwenyezi Mungu sababu vile nimekuwa nikijitolea kwa kupiga peace campaign na timu yangu tunaita team Adonai. Adonai ni kusema Mungu anaweza yote, na team ni kundi la watu ambao huwa mimi naliongoza.
Naam.
Tunajiita timu la Mungu. Mwanzo niseme mimi sina kanisa na mimi ni naeneza tu
Huna kanisa. Wewe ni mtume.
Mwinjilisti.
amani. Mimi ile kitu mimi nasema, kitu ya kwanza, Kanisa ni la kila mtu ambaye ako uhai. Hata mtu akikufa saa nyingine huwa naonaga kuna makanisa wanapelekanga maiti kwa kanisa. Kanisa ninaendanga mpaka washawi. Hiyo si maneno ya kusema. Mhubiri hawezi kuwa ati anajua huyu, huyo mwingine, huyo mwingine.
Ni mchawi, mwizi.
Kazi ya mhubiri ni kufanya nini?
Kwa hivyo tu kuwafikiria mimi nawajua wote.
Ngoja sasa niongee. Ngoja niseme, ngoja ni kidogo.
Lofti anakaa anatoka pwani, anajua wote.
Kanisa, ngoja kidogo, ngoja kidogo sasa nielezee.
Mlevi wa mnazi.
Kwani
Nataka nielezee. Naongea mambo hii tunasema kuna mambo tumesema
mbona mhubiri asijue si yako na
Naam.
hapa.
roho?
Ngoja kidogo, sijamaliza mimi, ngoja nimalize.
Naam, naam. Ehe.
Kanisa hakuna ati yule ameokoka sana na yule hajaokoka.
Naam.
Yule mtu ambaye amekuja kuwa mshawi kuokoka kwa kanisa. Yule mtu ambaye anaitwa mwanasiasa ni mtu ambaye hajamjua Mungu na atamjua Mungu kupitia kanisa.
Kweli?
Tena hii kanisa pia hao wanasiasa bado ni Wakristiano na wameokoka.
Kweli?
Hii kanisa si ati ni wale watu wanatafuta wameokoka sana wamewekwa hapa mbele. Kanisa ni ya kila mmoja wetu, sababu maandiko inasema ya kwamba jina la Mungu ni ngome imara, watakatifu ukimbilia wanapata usalama. Sasa kanisa si ya watu binafsi. Tena kanisa haijalala, sababu tangu mwaka wa 2007, mwaka wa 2007
Lakini tukubali ya kwamba kuna makanisa ambayo ni ya watu binafsi.
Naam.
kanisa lilipogundua vile imefanyika mwaka wa 2007, liliamka na likaanza maombi. Mwaka wa 2013 hakupatikana machafuko yoyote.
Wewe kwa nini? Naam. Ni kweli.
Na hata sasa hivi kanisa liko kazi sana.
Kwa nini umeamua badala ya kuhubiri kanisani unatoka na caravan? Ni ghali pia, ni pesa nyingi sana hizo.
Mwanzo nikuambie kitu moja, na hiyo jina mumenipa ni mzuri sana, hiyo ya uinjilisti.
Naam. Naam.
Mimi ni mwanabiashara na mimi nafanyanga biashara, niko na matatu zangu na ufanya kama ni clear containers za mizigo yangu na clear nauza.
Naam.
Sasa ile kitu nilifanya sababu nilijua mwaka wa 2013, 2007 vile ilikuwa.
207.
Nilijitoa sababu watu hutumia pesa zao vile wanataka. Kuna mwingine hutoa pesa zake kwa njia ya kubeba watu wakapigane ama kwa kununua mawe ama mapanga. Lakini kuliko kugoja hiyo wakati na kuliko kutumia pesa zako na njia mbaya, naweka gari mafuta, tunaelimisha vijana.
Kwa hivyo unatumia pesa yako mfukoni.
Au niwekea clip zangu, natumia pesa zangu kwa njia ya kunena na kuelimisha wananchi,
Kongole kaka, unafanya jambo
Kongole.
sababu hao watu ni
zuri.
Huyu bwana anafaa kupatiwa mkono.
kutoelimishwa.
Hebu shike.
Wewe Wakenya wachache sana
Bwana.
Wakenya wachache.
wenyewe. Kongole.
Sasa mimi hufanya bidii kwa njia hii, najua ni moja na ni ya muhimu sana kwa Wakenya, ni njia ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu na kuelimisha Wakenya.
Naam.
Tuweke amani na tupendane. Pia wakati kama uchaguzi, kabla na baada ya uchaguzi.
Naam.
Au sio niwekea clip moja yangu pale nikihubiri amani. Mimi si
Tumeiona, tumeiona.
pale.
Naam, asante sana. Nafikiri tusome mbili tatu alafu tusikie maoni ya Wakenya barabarani wanasemaje kabla ya kumalizia. Busolo Agri anasema wafuasi ndio wa kulaumiwa, lakini pia kuna catalyst ambao kweli huwa wanatumia maneno ya chuki kama wanasiasa kuleta haya matatizo yote. Moha Funky wa Wajir huyu anasema wanainjili pia wamefeli, Wakenya wote ni chombo cha kukuna pesa, wamekosa mustakabali wa dini. Siku hizi wamo kwenye siasa. Asante sana Pengle, nimeona yako. Freddy anasema hilo sio swali, ni hao tu wenyewe ndio wanaleta hizo shida zote. Asante sana. Nafikiri wengi hapa wamelaumu wanasiasa, alafu wengine pia wakalaumu wafuasi wenyewe kwa kuleta haya yote. Kwa hivyo kufikia hapo nitakuwa tunamalizia kwanza, lakini nafikiri tupate kauli za Wakenya zasemaje, mwelekezi wangu, haswa maeneo ya Nakuru wanasema nini kuhusiana na haya yote ya siasa za chuki, kabla ya kuja kukumalizia na Kimbwanga. Hebu tutazame.
Lakini ikiwa kwa maoni yangu nasema kama hao watu wa chini wasipokuwa wanatumiwa vizuri, then tutafanya elections mzuri.
Sisi wenyewe hapa ndio tunaumizana juu wale watu hata even hawatujui hiyo chenye tunapigiana.
Ni ile watu wamejiachilia, unaona. So ukipata mtu akikwambia ati niaje, si kuna kazi niko nayo kidogo tu, si kazi mingi, nyi bora mpige kelele, kuna sotano sotano hapo, unaona.
Mimi naona wanasiasa wanachangia, lakini pia wananchi tusikubali kutumiwa na wanasiasa, sababu sasa sisi tumeishi hapa kama ndugu, kama hapa penye tunafanyia kazi tuko na Waluhya, tuko na Wajaluo na tumeishi kama ndugu. Sasa siku moja situme tukosanishe, na miaka yote tumeishi kusaidiana.
Naam, asante sana. Hayo ni maoni ya Wakenya. Shukran sana Dan Mgera, mshauri wetu, mshauri nasaha, mwanasaikolojia, pamoja na Ephantus Tuku ambaye kwa kweli amepatiwa mikono miwili. Peter peke yake ndo hajampa mkono kwa kongole hii ya kutumia pesa zake kueneza amani. Daktari Peter Nthiga pia ni msomi na vile vile mchanganuzi wa masuala ya siasa, tukijadili siasa za chuki. Mie naondoka, lakini nakuacha na kimbwanga cha wiki. Huyu bwana amewatoa jasho haswa wale wa Dholuo kwa ajili ya kuweza kukipepeta Kijaluo, mzungu Mjaluo huyu. Lakini nikiondoka, Mary Kilobi atakuwa anaingia na taarifa kuntu kwa lugha ya Kiswahili KTN leo wikendi. Usiondoke, kwa heri. Langu jina ni Lofty Matambo.
Side, eh?
All right.
Kapok ichako, an awuok tadwa weyi gi gimoro.
Aha. Aha.
Sani koro in supporter mar Gor Mahia.
An to asebedo support mar Gor all the way from 65.
Thank you very much. Koro kik iwuog e Gor kanyo.
Gor ok anyal wuogie.
Koro in iluongi ni ng'a?
An iluongi ni Odga Adhiambo Ondiegi.
Aha.
Mano nyinga moa Kenya kae.
Oh, to in ija Kenya?
Ah, ok an ja Kenya, an ya Norway.
Ija Norway. To Kenya ka itimo ang'o?
Kenya ka alemoga.
Aha.
Walemo gi kanisa moro miluongo ni FPFK.
Okay. To mpira ni be ipako koso?
Mpira to anyalo pako, Gor Mahia to nyaka paki nikech gin joluo mogo mpira maber, donge?
Aha. Oh, koro gin ihero gi Kenya?
Ahero gi moloyo kabisa.
Oh.
To mpira to akia goyo.
Mpira tikia goyo.
Akia kabisa.
Tija Gor.
An jagor.
Oh.
Erokamano.
Dholuo ni ting'e nade?
An to donge onyuola kae, koro nyaka dholuo nyaka ng'e.
Onyuoli kanye?
Onyuola Moroni.
Moroni. Tisedak Kenya marom nang'o?
Higni mathoth sana. 20 something.
20 something. To ing'e FC Leopards?
FC Leopards be ang'eyo.
Isewinje?
Mano asewinjo.
Oho.
To ok agine ne Gor Mahia ema ber.
Ama.
Huduma za ushauri na saikolojia.